Anakwenda kufanya kazi hii na hajui kuendesha pikipiki, tunaweza tukamchukua huyo, kwa mfano katibu labda ana majukumu mengine, atafutwe kijana yoyote wa Chama cha Mapinduzi au kijana yoyote anayeaminika, mwenye leseni, mwenye kujua sheria, kanuni na usalama barabarani, aendeshe chombo hicho, ampeleke mwenyekiti, afanye kazi yake, akitoka kule aje akabidhi pikipiki kwa katibu. Kwa msingi huo, pikipiki hii ni ya watu wote. Pale tuna magari ya chama kila wilaya na mkoa. Tumeyafuata sisi Dar es Salaam au Dodoma na tukasaini katibu wa mkoa. Lakini leo mwenyekiti akiomba pikipiki au gari au mjumbe, si mnyimi. Sasa kesi iko ni utaratibu wa kanuni tu. Mkurugenzi na timu yake wanapewa magari, hawajampa mwenyekiti wa halmashauri, lakini mwenyekiti wa halmashauri akihitaji gari ataenda kwa mkurugenzi, atampa na atakuwa anafanya kazi. Kwa hiyo wenye viti, naombeni msijisikie vibaya. Kwanza wenye viti hapo hapo mlipo, mungetoa tamko hata kupongeza chama kwa utaratibu ambao umewarahisishia kufanya kazi za chama, badala ya kuendelea kulalamika. Hatuna sababu ya kulalamika na hatuna sababu ya kuwa wanyonge. Na nyinyi makatibu, pikipiki hizi si mali yenu. Kama unataka iwe mali yako, nunue ya kwako. Mwenyekiti anahitaji mjumbe yoyote, mnajua anaenda sehemu fulani kufanya kazi, lakini angalizo, angalizo, nimeanza kuziona mtaani zinaendesha boda boda,
Na ni nyingi kweli.
na bahati nzuri zinajulikana.
Naam.
Nitakuomba kamisari, wale wote watakaobainika kupitia jeshi zikamatwe, zirejeshwe ofisini.
Naam.
Maana hizi tukiendekeza namna hii zitaacha malengo yaliyokusudiwa, zikaenda zikafanya mambo mengine. Tunataka tuzione zimekwenda kwenye shughuli za chama. Hatujawapa watu kwa ajili ya ujasiriamali. Na tukiruhusu zio za ujasiriamali, hata mwenyekiti akihitaji pikipiki hawezi kupata kwa sababu inafanya biashara. Pikipiki hizi tumezitoa, zimetolewa makusudi na chama kwa ajili ya shughuli za chama. Na pikipiki hizi ni mali ya chama, si mali ya mtu. Na nilishatoa mwongozo na maelekezo, nikasema hivi: kwanza, anayepaswa kuendesha chombo hiki lazima awe na leseni, lazima awe amepata mafunzo anayojua alama na sheria za usalama barabarani. Lakini vile vile nikasema pikipiki hizi ni mali ya Chama cha Mapinduzi. Someni na mrejee kwenye katiba na kwenye kanuni zote za jumuiya. Wamiliki na wadhibiti wa mali ni makatibu. Kamati za utekelezaji na kamati za siasa ni wadhibiti. Pikipiki hizi kama mwenyekiti ana leseni, akiitaka kuitumia kwa shughuli za chama, si swala la hisani kumpa, ni wajibu kwenda kuitumia na akafanya kazi za chama. Mwenezi ana leseni na anajua kuendesha, taratibu zote anazo, anahitaji kuitumia, na mmekaa kwenye kikao cha secretariat au kamati ya siasa mkasema huyu anakwenda kufanya kazi ya chama, ruksa kuitumia. Hafahamu kuendesha na hana leseni, atabebwa kama abiria wa kawaida, na atakayemchukua ni yule mwenye leseni. Sitaki nisikie umepata ajali, la kwanza unaulizwa leseni, unaanza kusema mimi ni CCM, mimi sikamatwi. Wewe tutasema huyo ndio mtieni adabu, apate adabu ili aheshimu sheria.
Kuna katabia ambako kameanza kujitokeza, tunapigiana simu za ajabu ajabu, hata kama umevunja taratibu za nchi. Mimi ni wa chama tawala, mimi sijui vitu gani. Sisi ndio wa kwanza kuheshimu sheria, kanuni na taratibu za nchi hii. Hakuna kutumia mwamvuli wa CCM kuvunja sheria alafu unanipigia simu. Wengine hawana hata adabu, mpaka saa 8 za usiku wanapiga simu. Je, kama ninaunga? Umeng'ang'ana simu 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 simu. CCM oye! CCM oye! CCM oye! Na unauliza, ukimuuliza tatizo lako nini, kavunja sheria. Mimi si muumini wa kuvunja sheria. Na nyinyi wana CCM lazima kwa tabia na matendo yake yetu tusivunje sheria. Sasa hizi pikipiki kwa mfano tumekubaliana mwenezi hawezi kuipata, hali kadhalika hata makatibu wa jumuiya. Na bahati nzuri zinajulikana pikipiki zetu. Tunataka mzitunze ziwe imara na zidumu mpaka 2025. Hizi sio boda boda. Mtu akachukua akasema sasa hapa mambo yameninyokea. Hapana, sio malengo yaliyokusudiwa. La mwisho, ndugu mwenyekiti,